Jina naitwa George Silas Lukindo, katibu mkuu wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania TPBRC. Tupo hapa ndugu wanahabari kwa ajili ya kile kilichotusibu jana. Bondia Karim Mandonga jana alikuwepo hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya kupima vipimo vyake vya afya ikiwemo kipimo cha MRI. Karim Mandonga jana alipima na majibu tuliambiwa leo saa 9. Kwa hiyo majibu tumeshayapata. Mimi nipo hapa kwa niaba ya Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania TPBRC. Tupate ufafanuzi wa hayo majibu kutoka kwa dokta, ni nini kimejiri cha kuhusiana Mandonga baada ya kupimwa kutoka hospitali ya Muhimbili. Karibu dokta.
Habari za jioni waandishi wa habari. Kwa mara nyingine tena, kwa majina naitwa Hadija Hamisi Muchenyi, daktari wa kamishni ya kusimamia ngumi za kulipwa. Kama tulivyotoa taarifa jana kuhusu Karim Mandonga kwenda kupima afya yake kuangalia kipimo cha ubongo ambayo inaitwa MRI. Kwa hiyo majibu yake tumeyapata leo mchana, tulipima jana saa 1 usiku, tumeyapata leo saa 10 hii kuwa Mandonga hana tatizo lolote katika ubongo wake. Conclusion yuko ni normal, no any detected, ambayo kwa maana hiyo tunasema kuwa ubongo wake uko sawa, hajaathirika sehemu yoyote ya ubongo, hana tumor, hana damage, hana hematoma, ubongo wake uko vizuri. Kwa hiyo napenda kuambieni kuwa Mandonga yuko vizuri. Ile tetesi ya kusema Mandonga anapigwa sana kichwa na matatizo, tutaka kuhakikishia Watanzania kuwa hiki kipimo ndiyo jibu tosha kwa Mandonga ambao anaonekana yuko vizuri. Kwa hiyo kama kuna doubt ambao watasema kuwa Mandonga amepigwa sana, amefanya nini, kama kamishna ya kusimamia ngumi au daktari, kikubwa ni majibu yanakuja kwenye kipimo cha MRI. Kwa hiyo Mandonga anaweza kuhakikishia yuko sawa na yuko tayari kwa pambano lingine lolote. Kama tulivyosema tunasababisha wiki 6 kwa sababu ya kwenda mpaka acheki kipimo chake cha MRI, na kweli tumecheki MRI, Mandonga yuko vizuri.
Sisi kutokana na kanuni na taratibu zinazoongoza mchezo wetu wa ngumi za kulipwa Tanzania, bondia akishapimwa vipimo ambavyo dokta ambavyo bondia anatakiwa apimwe, tunasubiri sisi majibu kutoka kwa dokta, kwa sababu dokta ni professional, ni mtaalamu, na daktari wetu wa kamisheni amethibitisha kwamba Mandonga hana tatizo lolote. Kwa hiyo Mandonga ana uwezo wa kupigana, kuendelea kupigana kama kawaida, na hata pambano la tarehe 27 Zanzibar atakuwepo na atacheza, kwa sababu tumeona hapa vipimo vinasema kwamba Mandonga hana tatizo lolote. Lakini leo hii tungemkuta Mandonga ana tatizo, maanake angeendelea kutumikia adhabu yake, lakini vile vile tungepata ushauri kutoka kwa daktari baada ya kupimwa tatizo gani limemkuta, na kama lile tatizo lingekuwa kubwa, daktari angeshauri tena. Isingekuwa siku amini mwezi mmoja na wiki ambayo ni mpaka mwezi wa 9 tarehe 13, daktari angeweza labda kushauri kutokana na vipimo leo, kama vingemkuta ana tatizo angeshauri tumfungie tena au tumsimamishe tena kwa muda wa miezi 3 au miezi 6 kutokana na tatizo ambalo lingempata leo. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, niwaambie tu Mandonga yupo timamu, hayo ni majibu ya daktari, lakini sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa tunamruhusu Mandonga kuendelea kupigana ili yeye kama bondia wengine. Lakini vile vile mimi nitoe tu rai kwa wapenzi wa ngumi za kulipwa. Sisi kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania tuna taratibu zetu na kanuni zetu zinaongoza huu mchezo. Kamisheni ya ngumi za kulipwa kazi yake kuwalinda mabondia, mapromota, kada zote zinahusiana na huu mchezo wa ngumi. Na bondia niseme tu kwa Watanzania ujumla, bondia anaruhusiwa apigane hata kila baada ya wiki 2 kwa sababu ndo kazi yake. Leo hii mchezo wa mpira bondia, amini mchezaji anaweza akacheza kila baada ya siku 3, mechi yote anacheza, lakini vile vile kwa ngumi za kulipwa duniani kote kupo hivyo. Ila tu bondia anapokuwa amepatikana na KO au TKO anakuwa anasimamishwa kwanza. Akishasimamishwa ili aangaliwe na daktari. Akishaangaliwa na daktari, kwa sababu mchezo wetu wa ngumi sio mchezo rafiki. Kwa hiyo bondia anapokuwa anasimamishwa lengo lake nini? Ili aangaliwe. Inawezekana kama bondia ameumia ndani au kwa nje, unaweza kuwa bondia amepata cutting kwa nje, lakini tunapomsimamisha amepata TKO ili daktari wampime wamwangalie, inawezekana labda akawa ameumiwa internal, amepata jeraha Ili daktari athibitishe kama amepata jeraha aweze kusimamishwa kwa muda ambao mpaka lile jeraha litakapokuwa limefanyaje, limekwisha. Kwa hiyo ngumi za kulipwa, bondia anaruhusiwa kucheza kila baada ya wiki moja, anaruhusiwa kucheza. Hizo ndo ni duniani kote, sio Tanzania tu hizo sheria. Duniani kote sheria zipo hivyo. Huo ni utaratibu ambao inawezekana kwa sababu mabondia wanakuwa wapo chini ya management. Bondia labda anakuwa na meneja wake amempangia tu kwa mwaka labda acheze mapambano matatu au manne, umeona. Lakini taratibu zetu na za ngumi duniani kote hakuna taratibu ambazo zinampangia bondia labda kwa mwaka labda apigane mara mbili au mara tatu. Hapana, hii ni professional. Professional maana yake ni biashara. Maana yake mtu anapigana ndio maisha, anapata pesa ili aendeshe maisha yake mengine. Kwa hiyo nyinyi ndugu wanahabari, hata mkiona hata nje huko ipo hivyo hivyo, kwa bondia anaweza akapigana mwezi huu, mwezi unaokuja akapigana, au wiki akapigana baada ya wiki mbili. Kwa hiyo hizo ni utaratibu ambazo ni mabondia wanajiwekea na management zao, lakini sio kanuni wala sio sheria kusema sisi TBRC tunasema bondia baada ya miezi mitatu. Hapana, hizo ni taratibu ambazo management na bondia wanajiwekea.
Kuna bondia amewahi kulalamika na kuwa mention kabisa. Anasema kuna nyakati mtakiwa kama chama cha ngumi mwaige TFF kwa namna ambavyo wanavyofanya. Mmekuwa mtoe support kubwa kwa mabondia kama vile ambavyo inahitajika. Ni kweli imekuwa hivyo ama alizungumza yeye kwa ajili ya kujidefense yeye?
Support ipi?
Anachodai kwamba shirikisho la ngumi amtoi support kwa mabondia, mabondia wengi wanadhulumiwa, mabondia wengi wanapiganishwa, mabondia, yani kuna vitu vingi vinavyoendelea ambavyo havipendezi tasnia ya ngumi.
Mchezo wetu wa ngumi, tunaposema kwanza, ngumi huwezi kuzifananisha na mpira, kwa sababu mchezo wa ngumi ni una kanuni zake na taratibu zake, lakini hata malipo yake huwezi leo hii ukamfananisha Mandonga na bondia ambaye, kwa sababu mchezo wetu wa ngumi manake promoter anaandaa pambano apate hela kupitia kwa bondia na wadhamini. Mimi siwezi nikaandaa pambano nikamwalika ile katika ile pambano anapigana Mandonga, maybe labda mfano Mandonga mimi namlipa milioni 40. Haiwezekani, kwa sababu namlipa milioni 40. Nikiandaa pambano la Mandonga, kwanza mashabiki Mandonga ana wengi, watakuja watamwenda kumwangalia Mandonga, mimi promoter nitapata pesa. Lakini vile vile bondia mwingine naweza nikamsainisha mkataba kwa 100,000, maana ndo hadhi yake. Kwa hiyo hizi ni ngumi za kulipwa. Bondia kwanza, sisi commission hatuwezi kumblandi bondia. Bondia anatakiwa ajiblandi mwenyewe. Na ndio maana duniani huko unapoona bondia ana management yake. Bondia ana mtu anamsimamia kwenye mazoezi, ana kocha, ana wakala wake, ana promoter wake, wanamblandi bondia mpaka afikie kiwango fulani ambacho anapendwa na watu, lakini vile vile kiwango ambacho bondia yule anaweza akalipwa kwa hela kubwa. Kwa hiyo sisi kama commission hatumblandi bondia, ila sisi kazi yetu ni kuwasimamia tasnia hii ya ngumi za kulipwa, kazi yetu kusimamia. Kwa hiyo bondia kujiblandi mwenyewe, anatakiwa ajiblandi mwenyewe na management yake, ajisapoti mwenyewe na management yake. Sisi kazi yetu kwamba bondia anaposainishwa mkataba, kama amesainishwa mkataba milioni 40 basi analipwa hiyo hiyo. Kama amesainishwa mkataba milioni 30 hiyo hiyo. Sisi ndo kazi yetu ya ngumi za kulipwa Tanzania.
Ngoja la mwisho nataka uliweke sawa. Tumemsikia Dulla Mbabe aliwahi kulalamika kubadilishwa bondia. The same tulimsikia Mfaume Mfaume amewahi kulalamika kuhusiana na kubadilishwa bondia. Huwa mnahusika kwa namna moja ama nyingine kule kubadilishwa, kuhusishwa kwa bondia kubadilishwa, kwa maana labda atakiwa aje Msauzi siku moja kabla ya pambano ama siku ya pambano tunasikia ameletwa bondia mwingine, na tunaona mabondia nyumbani kwetu akiwa analalamika.
Kubadilishiwa bondia kwa bondia ni kupo duniani kote, kwa sababu bondia ni binadamu. Mnaweza mkasaini mkataba, pambano linafanyika 3 months before, yani I mean miezi mitatu kabla ya pambano. Sasa yule ni bondia, ni binadamu, anaweza akapata injury kipindi anafanya mazoezi, anaweza akapata cutting au akapata ajali yoyote. Maanake katika ule mkataba unazungumza, mikataba yote duniani inazungumza kwamba bondia opponent anapokuwa amepata matatizo, bondia unaruhusiwa kubadilishiwa mpinzani, ila tu unatakiwa utaarifiwe mapema siku 3 kabla ya fight. Unatakiwa utaarifiwe kwamba mpinzani wako amepata matatizo, kwa hiyo unabadilishiwa opponent, na ndio mkataba unasema. Kwa ina maana kama bondia akikataa, manake anavunja mkataba yeye, lakini mkataba unazungumza kubadilishiwa kwa bondia kupo, na ndio upo kwenye mkataba unasema.
Cha kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Kwa baraka zake na kudra zake. Wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi, huwa haunaga kona, kwa sababu Mungu akiamua jambo lake ujue kabishaamua. Kwa hiyo iko cha kwanza. Pia cha pili, nitoe shukrani kubwa kwa waliofuatilia taratibu ya Mandonga kama chama cha ngumi, kuanzia katibu na rais wake, na natoa shukrani tena cha tatu kwa dokta wetu alofuatilia utaratibu wa Karim Mandonga mtukazi mpaka kufika Muhimbili. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, na mimi mwenyewe pia Mandonga nimekuwa ni mtu ambao ni mtiifu sana wa nidhamu, kwa sababu muda uliohitajika nifike katika vipimo Muhimbili nifika kwa wakati. Hilo na namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na pia natoa shukrani kubwa sana kwa Tour Chicago, Mwenyezi Mungu awabariki, ambayo kwa majukumu waliyopambania kwa fight yao ya kupambana Zanzibar. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu bado kwa katika dua lake, na nawashukuru Watanzania wote waliokuwa pamoja na Karim Mandonga. Nadhani wengi walihuzunika. Kwa hiyo wakawa wakijua Mandonga tarehe 27, Mwenyezi Mungu akipenda nitakuwa katika fight yangu Zanzibar. Kwa hiyo wajue kabisa Kizimkazi Blue, zawadi ya Mama Samia lazima imfikie. Sina mengi ya kusema zaidi ya kutoa shukrani tu.
Mula Junior alikuwa kama anafurahi hivi kuona Mandonga kama vile umefungiwa. Unampelekea ujumbe gani sasa mpinzani wako Kizimkazi Zanzibar?
Ujumbe wa kumpelekea mkubwa mno, akawa akijua kabisa kwamba ni wakati wa Mungu, ni wakati sahihi. Kama alivyosema Mandonga Mtukazi ni bondia ambayo tayari ashasimamishwa na chama cha ngumi. Kwa hiyo kwa sasa wajue kabisa kama bondia alikuwa ameenda magereza, sasa ametoka, yuko nje, sio mfungwa tena, ni mtu huru. Kwa hiyo wajue kabisa tarehe hiyo kazi ipo. Yeah.
Bwana Mandonga, taka tusie kitu kimoja. Taarifa zilikuwa zinakuja kwamba Mandonga inamlazimu kwenda kufanya matibabu. Kwako hiyo haikukupa athari yoyote? Ukuwa na wasiwasi wowote kisaikolojia wakati unakwenda kupima afya, ukuwa na wasiwasi wowote?
Mimi kawaida yangu namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa sababu hata niliposikia ripoti siweza kushuka, kwa sababu ni kitu ambacho sina. Sababu mtu ambaye kama ni baba wa familia, leo familia yako iko Morogoro, wewe uko Dar es Salaam, na unaweza kucontrol familia yako, ukajua watu wanaenda shule, wasioenda shule, wanaumwa wangapi, na ukiwa Dar es Salaam hivi ni balozi wa kampuni za watu. Kwa hiyo ni Dar es Salaam hapa ni balozi wa kampuni kama 6 hivi, na hapa nilipo nawajibika na kampuni zote hizo nazo 6. Kama leo sijafanya kazi moja, basi 5 nitafanya kazi. Kama sijafanya kazi nyingine, basi kesho nitafanya kazi nyingine. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu katika baraka zote zilizotokea. Ndio maana niliposikia ripoti nikawahi kwa haraka tu Muhimbili, nikasubiri uongozi umefika. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu nimefanya matibabu na wamepata jibu wa kuangalia kwa Mandonga yuko safi. Ni mtu ambayo nashukuru sana baraka zake za Mwenyezi Mungu hizo.
Mandonga, watu wa Zanzibar wategemee nini kutoka kwa Mandonga?
Mimi naamini cha kutegemea cha kwanza kwanza tuendelee kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kwa sababu pasipo na Mwenyezi Mungu hatuwezi kufika Zanzibar. Asa Mungu ameweka wakati wake, naamini kabisa tarehe hiyo watu wa Zanzibar wategemee furaha tu kunapo majaliwa, na wao watakuwa wazima na sisi wazima, bondia wa Tanzania. Kwa hiyo bara na visiwani burudani itakuwepo tu.
Mandonga, tumemsikia katibu amesema kwamba bondia anatakiwa apigane kila baada ya wiki mbili kama atakuwa yuko fit. Na wewe pia ulishawahi kusema kwamba ngumi ni kazi yako na uko tayari kupigana kila siku. Lakini pia kuna bondia mwingine alishawahi kutoka akasema kwamba ngumi sio harusi, kwamba unatakiwa upigane tu, unatakiwa utenge muda wa kupigana ili uwe fiti kwa ajili ya mapambano yanayofuata. Hii imekupa funzo gani baada ya kashikashi zote?
Unajua sisi mabondia ndio maana kila jambo la kutanguliza sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi mabondia pia tuna ufahamu wetu, tunajifunza mazoezi ya ngumi kwa sababu ya kupigana. Lakini kaa ukijua pia sisi tuna uongozi wetu. Ukiacha wazazi wako, babako na mamako, pia kuna uongozi ambayo wanasimamia swala la haki za mabondia, wanasimamia mchezo wa ngumi. Kwa hiyo kama kiongozi atakuwa na uelewa wa hili jambo, wewe huwezi kumzidi kiongozi. Kwa hiyo mimi nilichoamini kabisa, kama nilivyowaambia Watanzania wote, bondia anayekula vizuri, analala vizuri, anafanya mazoezi kwa wakati, kila akikaa baada ya wiki, wiki mbili anapigana bila shida yoyote. Kwa hiyo namshukuru leo katibu wangu ametuidhinishia tena jambo hilo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo. Sina mengi ya kusema zaidi ya kumkubali katibu wetu kwamba ameongea kitu sahihi na utaratibu wa ngumi uko sawa kwa Watanzania.